Ardhi kama ile ni masra Rasulillah alayhi salatu wasalam, ndipo aliposhukia Bwana Mtume Muhammad steji yake ya kwanza kumaliza safari yake ya Isra. Ardhi kama ile ndiyo mabdau mi'raj Rasulillah, ndiyo steji ya kwanza ya kuanza safari yake ya mi'raj Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hujasoma katika Qur'ani Mwenyezi Mungu aliposema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Rudi katika suratul Najmi uisome mwanzo wake mpaka ufike kwamba thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini. Hii yazungumza wakati Bwana Mtume Muhammad tayari ashafika katika al-Masjidul Aqsa, ashawaswalisha mitume alayhi musalam, kiongozi wake Jibril alayhi salam, kukaja mi'raj, ngazi isifu kwa lulu na marjan, ngazi isifu kwamba ilikuwa ya dhahabu na fidha, ngazi isifu kwa maadin ambayo hakuna anayejua isipokuwa ni Allahu jalla jalalu, iliyotandikwa kutoka mbinguni ikaja mpaka pale katika Al-Masjidul Aqsa Al-Quds Sharif. Mtume alayhi salatu wasalam akaanza kupanda ngazi kama ile kupitia katika Qubbatu Sakhra, lile kubba lililoko katika Aqsa, akapanda kwenda mbinguni kuonana na Mola wake. Kwa sehemu kama ile ndipo alipoweza kufika katika mbingu ya kwanza, mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, mpaka kufika qaba qausaini au adna, mpaka kwenda kuonana na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Hizi swala ambazo kwamba tunaziswali sisi, zawadi kama hii ilishuka na Bwana Mtume Muhammad kupitia ngazi kama ile, na sehemu ya kwanza aliyoshuka na zawadi kama hizi ni katika Masjidul Aqsa. Kisha ndio akapanda Buraka akarudi zake wapi? Katika mji wa Makka. Ushujaa wetu sisi ni kuinusuru Aqsa. Na vipi tutainusuru Aqsa? Tuweza kuinusuru Al-Masjidul Aqsa kwa chanzo mwanzo tusomeshane kama haya. Wengi katika sisi hawajui kwamba ile ni sehemu tukufu. Ni kuitambua ile ardhi kwamba kwanza ni miliki yetu. Ijumaa iliyopita tulizungumza moja kati ya mambo ambayo ya kukosesha haki yako, ya kufanya ushindwe katika chako, ni kutoitambua tarehe yako. Maneno haya yatie sana kwenye akili, eh? Moja kati ya mambo ambayo ya kufanya ukose haki yako, ushindwe katika kupata haki yako, ni wewe kutoitambua historia yako. Kwa kutoitambua historia yako, kwa kutoijua tarehe yako, ndio huja mwingine ambaye na atapata wavamizi wenzake wamsaidie kumtilia nguvu mpaka sehemu kama ile ipambauzuke, asubuhi iwe ni paki. Watu walikuwa na title hasa za mkoloni, ziko wapi leo? Ardhi kama zile walikuwa wakiishi sehemu kama ile ni watu wengine, wamiliki walikuwa ni watu sampuli nyingine. Leo wako wapi? Si kwao tena, ni kwa watu ambao kwao sehemu kama ile si pao. Na ndiyo kisa cha Palestine. Hasa kisa cha Palestine, wewe na wao huna tofauti, miondoko ni hiyo hiyo, miondoko ni hiyo hiyo. Ukitizama chanzo chake ni watu kutoitambua tarehe yao. Na ndipo pale watu waja wakazungumza kwamba bwana, hii sehemu bwana ni sehemu ya kila mtu bwana, kila mtu aweza kuishi sehemu kama hii. Ni kweli ama maneno ya kupambazana? Hao mnaowazungumza kwamba hii ni sehemu ya kila mtu na kila mtu aweza kuishi sehemu yoyote katika sehemu kama hii, wao walikubali hilo? Hebu toka wewe uende ukaishi kwao, hebu toka wewe nenda ukamiliki kwao, hebu toka wewe nenda ukachukue chao, uone baina ya asubuhi na jioni tarfata ain utatafutwa huko, tabagua asidi uwazile mbali, hata jivu lako lisionekane. Kwa hivyo mwanzo sisi tukitaka kuinusuru Aqsa Filastini na kutambua kwamba Mayahudi ndio magaidi, hata wakazungumzwa na wengine kwamba ndio wenye haki, Falastini ndio magaidi, ambao sio maneno ya ukweli.
Kutaka kulifahamu hilo na kufikia sehemu kama ile kuikomboa, ielewe tarehe ya sehemu kama ile wewe kama Muislamu, ya kwamba search ya sehemu kama ile iregeshe katika Qur'ani, iregeshe kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, upate result sahihi, majibu ya sawa, ikwambie title deed ya sehemu kama hili ni ya nani.